Tuzo ziliaminika kwa wasanii zinaenda kubadilisha maisha yao, kwenda kumsaidia msanii aweze kuboresha kazi yake ya sanaa au kwenda kuwekeza. Kwanza ilikuwa inampa heshima, maanake inamfungulia milango ya shows nyingi, anapata pesa, lakini ukishinda ile tuzo kuna pesa pia ilikuwa inapatikana kutoka kwa mdhamini. This time imefanya kazi nzuri, tumeona kuna categories zimekuwa zinapata sponsorship, tunaona kuna mkono wa serikali and everything. Je, kurudi kwa hii tuzo ambayo umesema hata trophy bado hamjaitangaza, wasanii watavuta? Tuzo inakuja na mzigo kidogo.
Tuzo kwa sasa hivi niseme tukionyesha trophy tutakuwa na tutatangaza hapo basi mzigo utakuwaje.
Mhm. Okay.
Mzigo utakuwaje. Lakini labda ningependa kusema, naona sema tuelekee kufunga, pamoja na kuwashukuru kusema hizi tuzo kusema kweli ni kazi ya serikali na tunaipongeza sana serikali chini ya wizara ya Mheshimiwa Dr.
Yeah.
Damas Ndumbaro kuanzisha hii kamati.
Mhm.
Kama unavyoona kamati na wabobezi, watu wanaopenda, passionate about music, au wote ambao tumewataja ni watu ambao wanajua muziki vizuri.
Yeah. Yeah.
Ameeleza vile vitu vitano about credibility, reliability, promoting music and all that. An overarching goal ya kosi kuunda tuzo zenye bora Afrika. That's our midterm plan. Kwa hiyo hivi vyote ambavyo tunafanya kuleta watu wote, mawazo ambayo tunayajenga au tunachukua ili kujenga tuzo ambayo itakubalika na moja bora barani Afrika. So that's our overarching goal.
Mhm.
Huko ndo tunakwenda.
Mhm.
Hiyo itatupa identity ya muziki wetu. Amesema we need to have identity ambayo inajulikana ya Bongo Flava. Itatupa identity ya muziki wetu, itakuwa urahisi wa wasanii wetu ku crossover. Na basi tungine tunaendelea kunufaika.
Kwa mambo yatakuwa mazuri zaidi. Let's hope for the best, si ndio bana?
Tunaenda huko. Yes. Yes.
The Switch.